Mada ya jioni ya leo inazungumza juu ya funguo mbili za utume. Wewe ukiandika andika tu funguo mbili za utume. Ninaamini mnanisikia vizuri. Kama kuna mtu anisikia apunge mkono. Basi na tuombe sasa. Baba yetu mwema, tunakutukuza tena masaa ya jioni kwa jinsi ambavyo umetupatia fursa ya kujifunza na kusogea karibu na uwepo wako. Ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase, tuvute kwako Baba yetu. Tunakuinua juu, ahadi yako itimie. Tunahitaji kupitia somo hili tusogezwe karibu na uwepo wako. Nena nasi sasa, nitumie kama chombo tupate kubarikiwa jioni ya leo, kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6, ninaomba sasa tuangalie muktadha wake, twende kwa pamoja. Isaya sura ile ya 6. Ingawa nilianza kidogo asubuhi kwenye fungu la kwanza, nataka tuendelee nayo mpaka kufika fungu lile la 7 jioni ya leo, ingawa nitakuwa nikiendelea kufafanua mengine katikati tunapoendelea na safari, lakini nataka nikucholee ramani kidogo kufikia Isaya kusema fungu la 8 nitakwenda, nini kilichopelekea. Sasa hiyo ndio tutakwenda kuiangalia, na tusome lile fungu kuu kwanza. Fungu kuu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume. Nini iliyokuwa siri ya mafanikio kumpelekea Isaya anasimama kwa ujasiri kwa kurudia rudia kwamba Bwana, mimi hapa nitume? Funguo mbili. Funguo ya kwanza naomba uiandike. Funguo ya kwanza. Funguo ya kwanza iliyompelekea huyu mwanaume kusema hivyo ilikuwa ni habari ya kumuona Bwana. Na ndio maana muktadha wa fungu lile la 8 hauanzi kwa kusema tu ni mtume nani. Anaanza kutengeneza background, mazingira yanayopelekea mpaka Isaya akubali wito. Na hayo mazingira, jambo la kwanza lililozungumza ni habari ya kumuona Bwana. Ikiwa utakuja kwenye ibada alafu ndani ya ibada yako ukatoka jinsi ulivyo, kuna hatari kubwa. Ikiwa wapo viongozi ambao wanashindwa kusimamia ibada, watu wakamwona Mungu kupitia ibada, ni hatari kubwa. Na ndio maana sehemu fulani hata Biblia inazungumza kwamba nitampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Sasa kama kondoo ana akili, kwa nini watawanyike? Uzito, nitakuja kueleza hili. Uzito wa kiroho unaanza kutoka kwa mchungaji husika, kwa kiongozi husika. Mustakabali wa kiroho wa kanisa, licha ya kwamba kila mshiriki anasimama kwa nafasi yake, viongozi wa kanisa mna nafasi kubwa kuliko kawaida. Ninyi mkianguka, washiriki wanayumba. Na ndio maana tunasema kwamba jitahidini sana viongozi mliopo hapa mnanisikiliza, ukipewa jukumu lolote hakikisha watu wanamuona Bwana, usije ukafanya ya kwako. Wewe kama sio wa kiroho usikamate majukumu ya kiroho, maana unaleta migogoro ndani ya kanisa. Hitaji la kiroho la watu halieleweki kwa saikolojia za kibinadamu. Utaongoza kielimu lakini sio kiroho. Mtu anayeongoza kanisa la Bwana anapasa kuwa wa kiroho ili Bwana amfunulie mahitaji ya watu ya kiroho, na ndipo utaona kanisa linatembea. Bwana asifiwe sana. Wako wapi viongozi wa kiroho? Wako wapi? Tunataka watu wa namna hiyo, watu ambao ukifika ndani ya kanisa unakuta waimbaji waliokaa vizuri, waliovalia vizuri, waliojipanga, sio kumumunya maneno, wanaimba kwa utukufu na Mungu anainuliwa. Watu wanasema yes, leo nimekuja kukutana na Bwana. Lakini sio anakuja hapa anashangaa waliosimama ndio waliomwambia katikati ya wiki psi psi. Waliosimama hapa ndio waliomkwaza katikati ya wiki. Waliosimama hapa ndio wachonganishi. Waliosimama hapa ndio hawafai zaidi ya watu wa mataifa. Watamwonaje Bwana? Tunataka mwisho wa kambi hili tutoke kila mmoja, viongozi nikianzia na mimi, kupitia kwetu watu wamuone Bwana. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo lengo kubwa.